Lifikisheni hili. Uzalendo ni jambo muhimu katika taifa letu. Uzalendo ndio unaosababisha tunasimamia rasilimali ya taifa. Taifa linasonga mbali kwa sababu ya uzalendo. Uzalendo ni jambo muhimu sana. Taifa linasonga mbali, linapata maendeleo kwa sababu ya uzalendo wa kusimamia rasilimali ya taifa. Niseme tu kwamba ndugu zangu waandishi wa habari, hata swala la kodi, kulipa kodi ni uzalendo. Mataifa mengi sana duniani, kwanza mataifa mengine kulipa kodi ni swawabu kwa Mwenyezi Mungu. Unapokwepa kodi unapata dhambi kwa Mungu, kwa sababu kodi ile ndio inajenga mashule, kodi ndio inajenga hospitali. Tena namshauri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wa awamu ya 6, kodi iwe ni lazima, si hiari. Nakumbuka enzi za zamani wazee wangu walikuwa wananiambia, walikuwa wanakimbia milimani kukimbia kodi ya kichwa ili ipatikane ile hela ifanyike maendeleo. Kwa hiyo kodi iwe ni lazima. Haiwezekani wazee wetu wa zamani wakimbie milimani kukimbia kodi ya vichwa na wachangie, na nchi ndio imefika hapa tulipofika. Lakini tukiweka kodi ya hiari, Watanzania ni wavivu kulipa kodi. Hakuna nchi ambao watu wamekuwa wajanja wajanja wa kukwepa kodi kama Watanzania. Ukiweka kodi ya hiari, kukaa naye mezani unamdai bilioni 1, utaondoka na 200,000 ya mafuta. Hebu tusimamieni hii kodi. Namkumbusha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yeye ndio rais, hakuna rais mwingine Tanzania, ni yeye. Kodi iwe ni lazima, sio hiari. Kodi ndio itajenga mashule, kodi ndio italipa mishahara. Ukiacha kodi watu walipe kwa hiari, mishahara watu hawatalipwa wakati mwafaka. Lakini makusanyo ya kodi yakiwa makubwa, watu wanalipa kodi, ndio nchi inapata maendeleo, hospitali zinapata madawa, madawati shule yanajengwa, barabara, miundombinu inatengenezwa. Lakini neno kodi za hiari, nimeona sana watu wanazungumzia hilo, sasa hivi kulipa kodi ni hiari, si sio kulazimishwa. Hapana, kodi lazima ilazimishwe. Bila kulazimisha kodi nchi haiwezi kupata maendeleo. Lipa kodi kwanza ndio maisha yaendelee. Lipa kodi kwanza ndio kazi iendelee. Usipolipa kodi kazi haiwezi kuendelea. Walimu hawawezi kufundisha, mahospitali dawa zitakosekana, barabara, miundombinu itakuwa mbovu. Kodi ndiyo maendeleo ya nchi. Tuondoe hilo, tuondoe kwenye kodi ya hiari, tuingie kwenye kodi ya lazima. Unadaiwa bilioni 1, lipa kodi za watu ndio kazi iendelee. Lipa asilimia kadhaa kwanza ndio kazi iendelee. Lakini tukikaa tu hapa tukifumbiana macho, tukioneana aibu, nchi haitasonga mbele. Migomo itaanza muda si mrefu ya wafanyakazi, kwa sababu mfanyakazi atakuwa hajalipwa mshahara miezi miwili. Badala yake itakuwa nini hapo? Nchi itakuwa inaendelea kuingia kwenye taharuki. Kodi iwe ni lazima, hamna kuchekeana kwenye kodi. Na tena hizi kodi kubwa kubwa, hawa ndio wanapendaga mazungumzo na vikao kwenye mahoteli, kukaa na watu wa TRA kujadili. Haiwezekani. Kodi iwe lazima ndio nchi ipate maendeleo. Hii yote haitatokea. Hata hii masuala ya miamala na nini, hata mengine hata kuwepo, kwa sababu tuna pesa nyingi. Serikali ya awamu ya 5 nakumbuka walinunua mashine, walikuwa na mpango wa kununua mashine ya mekanikia kuchenjua ifungwe pale Dodoma. Sijajua mpaka sasa hivi ile mashine imepelekwa wapi, si imefika au haijafika. Nasikia tu makenikia wameshakubaliana yanaondoka. Na tulipanga tuchenjue yale madini, tuchenjue, tujue hiki kinakaa hiki, hiki kina thamani gani, hiki kina thamani gani. Tusimamie rasilimali zetu, huo ndio uzalendo wa kitaifa. Tusiposimamia hapo, nchi itayumba. Mtu anazungumza, akizungumza huyu anasema hivi. Simameni imara, Chama cha Mapinduzi lenu liwe moja. Nimeshangazwa juzi gazeti la Uhuru limefungwa. Leo hii mnafikia mpaka gazeti la Uhuru linafungwa. Gazeti la kwenu ninyi wenyewe, gazeti ni la chama, chama ndio kimeshika dola. Ina maana mweki waandishi ambao wamebobea kwenye masuala ya kiuandishi wa kujua hili litakuwa na madhara ya aina gani. CCM mnatuangusha. Nyinyi wenyewe kaeni mezani, Ni muwe na kauli moja wana CCM. Mkitofautiana na wananchi huku mitaani watatofautiana. Kwa sababu nyinyi ndio baba, nyinyi ndio mama. Hata ndani ya nyumba baba na mama kama uelewano hamna, nyumba inakuwa haina amani. Ndio nchi sasa hivi inakuelekea kwamba CCM wenyewe mnalumbana hivi na hivi. Kwa nini msikae pamoja mkaelewana? Kupewa vyeo sio kupewa vyeo hata ukiwa mdogo, sio kwamba ndio usichukue ushauri kwa wazee. Unaweza kuwa na cheo kikubwa lakini upeo wako wa kugundua ukawa mdogo. Mwite mzee, kaa naye. Wazee wa nchi wapo, ndugu zangu waandishi wa habari. Kuna wazee wapo. Wanaweza kukushauri kabla hujazungumza. Wanaweza kukushauri kabla hujatamka. Wanaweza kukushauri kabla hujashawishi. Wanaweza kukushauri kabla hujashawishika. Maana wanasema wazee ni dawa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.